Wamehimizwa kujiunga na taasisi za kiufundi ili kupata ujuzi wa kujiendeleza kimaisha. Haya ni kwa mujibu wa naibu kamishna wa eneo bunge la Msambweni, Josephat Mutisya, anayewataka wazazi kuwapeleka wanao katika vyuo vya kiufundi vilivyo katika kaunti hiyo. Akizungumza baada ya kuongoza ufunguzi wa madarasa ya tawi jipya la chuo cha kiufundi cha Msambweni, Mutisya ameelezea kusikitishwa kwake na ongezeko la vijana wanaojihusisha na visa vya uhalifu katika eneo hilo. Usimamizi wa chuo hicho umesema kuwa madarasa hayo yanalenga kukidhi idadi kubwa ya wanafunzi wanaosomea taaluma mbalimbali kupitia upanuzi wa majengo ya taasisi hiyo katika mji wa Msambweni.
Tuko na shida ya vijana ambao ni juvenile gangs ambao wamejipanga kuleta usorotevu wa usalama Ukunda na pia hapa Msambweni. Na hawa vijana wengi ni miaka 14 kufika miaka 19. Na sisi tungesema besides operation zile tunafanya na kuwashika na kuwapeleka kotini, tungependa kuwasisitiza na wazazi wao walete hao watoto katika TVC ili wakapate kufunzwa, wapate skill ya kujitafutia maisha na watusaidie kujenga uchumi wetu. Na hiyo itatusaidia kupunguza huo uhalifu, kwa sababu hutajenga boma yako kwa kuchukua mapanga ukate mtu ambaye anajibidisha katika biashara yake.
So as per last term, the classrooms were not enough. We were teaching in shifts, and over the December break, we did some marketing and the enrollment increased. That is why we decided to open Msambweni TVC Town Campus so that some departments can have training take place from the town campus so that the main campus will have more space for engineering courses.
Kwa vijana wenzangu kule nje, ningependa kuwashauri mjiunge na sisi hapa Msambweni TVC tuweze kushirikiana katika kulijenga taifa letu. Katika Msambweni TVC tunakuwa na courses mbalimbali, courses za ufundi na ujuzi ambazo kwamba tunaposhirikiana katika kupata kozi hizi tutaweza kupata ujuzi mbalimbali ambao kwamba utatusaidia katika maisha yetu.
Msemaji wa serikali.